Kitu ambacho wamekifanya kila wakija hapa ni adjournment, adjournment, adjournment and yet more adjournment. Na leo wanaomba adjournment. Mheshimiwa, ukiruhusu this other adjournment, ukiruhusu na ya leo, utakuwa unafanya kitu ambacho Mahakama Kuu kwenye Yahya Upanga ilisema nyie mahakimu msifanye. Mahakama ilisema hivi kwenye ukurasa wa 155, courts should never allow themselves to be placed in a position where it is for whims, likes and dislikes of public prosecutors. Mahakama zisijiruhusu kufanya kazi zake kwa kuendeshwa na waendesha mashtaka. Hatujakamilisha ushahidi tu, kutafuta ushahidi, ahirisha, unaahirisha. Unaahirisha, unaahirisha, unaahirisha. Mheshimiwa, umeahirisha tangu tarehe 10. Mahakama Kuu ilisema your court should never allow itself to be placed in a position where it is forced to conduct its proceedings according to the whims, the likes and dislikes of public prosecutors. Ukiwaruhusu leo, mheshimiwa, we will be doing exactly what the High Court said you should not do. Especially, mheshimiwa, pale ambapo hawajafanya kile ambacho sheria inasema wafanye under section 262(6), wapeleke information to the High Court. And if I may say so, mheshimiwa, wakipeleka information wanayoisema wala haitawazuia wao kufile hiyo application wanayosema wameifile, kwa sababu tuangalie 194, hiyo 194 wanayoijengea, wanayoiombea. 194(1), notwithstanding any other written law, before filing a charge or information, or at any stage of the proceedings under this act, at any stage of the proceedings under this act, the court may, upon an ex parte application, do whatever they say it should do. Wanaweza kapeleka haya maombi baada ya kuwa wamecomply na sheria, baada ya kuwa wamepeleka hii taarifa Mahakama Kuu, ili tusichezeshwe tena hii danadana ya adjournment. They are principal state attorneys and very senior lawyers here, they should know this. Mahakama Kuu haiwazuii kuomba hayo maombi wanayoyaomba. Kwa nini hawajapeleka taarifa kwenye Mahakama Kuu? Kwa nini? Kwa sababu they are playing with your court, because you are allowing them to get away with it. Hiyo sababu ya kwanza. These lawyers should not be given another bite. They have had too many bites of adjournments. They should not be given another bite. Kwa sababu vinginevyo mahakama itakuwa inaendeshwa at the whim and the likes and dislikes of these public prosecutors. You should not allow yourself to be placed in such. Mheshimiwa, hii Hii kesi, it is not just one individual who is on the dock. And why? Ni kwa sababu ya mtu mmoja tu? Ni kwa sababu, mheshimiwa, the people of this country know and the world knows that this case is nothing but politics. Ni mwaka wa uchaguzi, mwaka wa uchaguzi na mwaka wa upinzani. Amekamatwa, amepewa kesi ya uhaini, sio kwa sababu ni leo. Mheshimiwa, baada ya hii kesi, huko Ulaya, EU Parliament will be sitting to debate, to decide, to deliberate on this case leo jioni, because the world is watching. The United Nations Office of the High Commissioner for Human Rights is seized of this matter. Hiyo ofisi ya Kamishna wa Haki za Binadamu wa Umoja wa Mataifa. The United Nations Human Rights Council is seized of this matter. Na mheshimiwa, pamoja na kwamba niko gerezani, I know wawakilishi wa jumuiya ya kimataifa wamesema, wameandika hadharani na wameandika kwa serikali na kwa mawakili hawa, kwa mabosi wao, kwamba this case should stop. So it is not just me who is on the dock. Your court is on the dock, the judiciary is on the dock, this whole government is on the dock. Kwa sababu ya hii danadana, ahirisha, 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 ahirisha. Sasa mheshimiwa, our international diplomacy, nchi yetu chafuka kabisa mbele ya dunia kwa sababu ya kesi hii ambayo wanasema waahirishe tena ili tuendelee kuchafuka. Mheshimiwa, kwenye kesi maarufu kabisa ya kisiasa ya aina hii ya Mzee Jomo Kenyatta and the Kapenguria 6, I will get the book. Lakini mheshimiwa, kwenye kesi ya Jomo Kenyatta and the Kapenguria 6 ambayo ilikuwa kesi kubwa ya kisiasa ya kabla ya uhuru, it was said of the magistrate kwamba huyo hakimu aliyesikiliza kesi ya Jomo Kenyatta, it was said of his conduct that the magistrate, and I quote, tupate hicho kitabu, oh yeah, here we are.
Mheshimiwa, tulikuwa tunaomba afanye proper citation ya hiyo kesi anayosema.
No,
Maana haitajwa taja.
tutafika kaka.
Sio tufike, yani sasa hivi tupe hiyo.
Nataka nikupe iko kwenye kitabu.
Kesi iko kwenye kitabu cha siasa.
The Trial of Jomo Kenyatta, brother, by Montagu Slater.
Mheshimiwa, tulikuwa tunataka tujue either reported au ni nini hiyo kesi, atupe ile full citation. Kwa kama sheria inavyotaka.
No,
Yeye karifaa kesi atupe full citation. Sasa tuambia tena ipo kwenye siasa sio kwenye kitabu.
no, sina, sio haiko kwenye siasa, iko kwenye kitabu.
Kulamba maneno kama
Iko kwenye text.
Tunaitaka kesi yenyewe.
Well, sina, ningekuwa nayo si ningekupa.
Akumbe huna.
Sina kwa sababu iko hapa na kwa sababu niko gerezani.
Mheshimiwa, nilikuwa naomba isiingie kwenye rekodi kama hapa.
Kwa sababu niko gerezani.
Atuambie ni kitabu.
Yes.
Atuambie kitabu.
It is reported in this book, Mheshimiwa, sio kwenye law reports. It was a major case. Had I been in better circumstances, I would give you a proper citation.
Mheshimiwa, basi tunaomba afanye reference kwenye kitabu, yani sio kesi.
Ndio, that is what I'm saying. No, this is what the case, the book is about the case. Yes, the book is the trial of Jomo Kenyatta.
Afanye reference ya kitabu.
Asante, asante, asante Mheshimiwa. Kenyatta by Montagu Slater. The trial of Jomo Kenyatta, the author is Montagu Slater. The book is published by Heinemann, Kenya. Author ni Montagu Slater. Slater ni S-L-E, ni M-O-N-T-A-G-U, Montagu. Slater ni S-L-A-T-E-R. And this is the second edition, revised, publication ya Heinemann, Kenya. 19, ni Heinemann, Kenya. This second edition was published in 1973. Sasa nachotaka kusema mheshimiwa kiko kwenye ukurasa wa 251. The magistrate accepted practically every application, motion, or submission made by the prosecution, and he rejected practically every application, motion, or submission made by the defense. Nachosema mheshimiwa ni kwamba isije ikaandikwa juu ya mahakama yako kilichoandikwa juu ya kesi ya mzee Jomo Kenyatta, kwamba hakimu aliwakubalia waendesha mashtaka kila kitu. Endelea kama inavyosema sheria, they were beaten up, they were brutalized. Raia wa Uganda na Kenya waliokuja hapa, they were abducted, tortured kwa sababu ya kesi hii.
Bado tuna state. Yaani sijui kama mheshimiwa utaturuhusu sasa tumcross kwenye area hiyo anayoisema atuthibitishie.
Utajibu hoja zangu, huwezi ukanicross.
Mheshimiwa, mimi siwezi kujibu zaidi, labda ni mcross athibitishe.
Ngoja.
Ndio. Yaani mheshimiwa, hicho anachokileta ni tuhuma.
Subiri. Mshtakiwa, kwenye submission zako kwa hichi ambacho unakitoa sasa, unaweza pia kutoa proof kama anavyosema mshtakiwa.
Ndio. Ndio. Mheshimiwa, I'm making a submission. I'm not giving evidence. It should be clear.
Aya, subiri.
I'm not giving evidence.
Subiri.
Kama tutafika kwenye evidence, si wanataka kwenda High Court?
Mheshimiwa, that is not a submission.
Tutakuja kwenye evidence. This is a
Unasemaje?
Mheshimiwa, submission ni facts na sheria.
submission.
Hiyo ndio submission and not allegation. Ni sheria mheshimiwa.
Ngoja kwanza.
Submission ni facts na law inasema nini.
Yeah.
Sasa wakili msomi anatuletea allegation, anasema ni submission.
Mtuhumiwa wa uhaini.
Amekupa hii kwenye kesi mtuhumiwa, lakini una cheo cha uwakili ili kuifanya mahakama sasa ikuone ni mtu gani anayasema haya.
Yes. Mtuhumiwa.
Is not a lay person. Is not. Ni wakili anasema anafanya submission, wale anasajili Tuhuma ndio sasa nasema who alleged must prove. Je, is it proper for this court to put him under kuweza kutupitisha? Hilo ndio lilikuwa mheshimiwa, objection lazima ile kwenye sheria. Sisi tumeomba adjournment, yanakuja mambo ya watu walipigwa brutally.
Exceptional circumstances.
Hakuna exception kwenye hilo mheshimiwa, submission twende.
Aya, sawa, kaa.
Mheshimiwa, yes.
Subiri sasa. Yeah, nafikiri umeelewa concern za wakili wa serikali.
Naielewa. Naielewa harakati haya yasikike.
Kwa hiyo yeah. Kwa hiyo make
Yes.
your submission according to the law, si ndio? Kama sheria inavyosema.
Yes.
Endelea.
Asante mheshimiwa. Nilichokuwa nazungumzia exceptional circumstances. Exceptional circumstances. What are these exceptional circumstances ambazo mahakama kuu ilisema uziangalie ukiambiwa dismiss and acquit? Ndicho nachofanya, atajibu.
Endelea.
Tutabishana hapa, muda unakwenda, wakati nahitaji bado ninakwenda. Bado nakwenda.
Endelea.
Kwa hiyo mheshimiwa, given all this, yote haya ambayo yametokea na yanayotokea, taifa linachafuliwa kwa sababu ya haya. It is your duty and it is within your power, your inherent powers, to put an end to this by refusing an adjournment.
Yes.
Sijamsikia wakili mkuu wa serikali akisema kwamba amekuonyesha wewe nakala ya hiyo application wanayosema wameifungua Mahakama Kuu. Sijamsikia akisema kwamba mheshimiwa, nakala hii hapa. Na of course kama kawaida yao hawajanipa mimi nakala vile vile, kwa sababu wanataka kuficha ushahidi ili walete mashahidi kwenye kiboksi kile ambao wewe hutawaona, mimi sitawaona, dunia haitawaona. Na amesema wana application ya kuficha mashahidi, kuficha mashahidi ili mtu ahukumiwe kwa uhaini na adhabu yake is to suffer death, ili mtuhumiwa ahukumiwe kifo kwa kunyongwa kwa ushahidi usioonekana. Ndicho wanachoombea adjournment. Ndicho also be seen to be done. Hawa wanasheria wa serikali hawajawahi kuhusikia, wanataka wafiche mashahidi. Hawajakuletea application, hawajaniletea mimi. Who knows? Kwa story zote hizi ambazo tumeziambiwa tangu tarehe 10, who knows? Who knows? Can they be taken at their word? I don't think so. That is also an exceptional circumstance, mheshimiwa. Ungepewa nakala, ukipewa wewe hutanionyesha, I know, hutaki kunionyesha, lakini angalau kuwe na ushahidi, wewe uone, uridhike kwamba kweli kuna application. Hakuna, kwa sababu wanategemea tutakachosema mheshimiwa atakubali kama ambavyo ametukubalia all along. Kwa Kwa vile hakuna hicho wanachokisema, huna sababu ya kuwakubalia maombi yao. Huna sababu. Ukiwakubalia itakuwa ni yale yale ya kukubali kila hoja, kila maombi, kila wanaloleta. Mheshimiwa, hakuna information iliyopelekwa High Court, wamekubali as required by section 262(6). Hakuna sababu ya kuadjourn tena. Ombi langu Mheshimiwa, nimalizie ombi langu kwamba moja, you should not accede to this appeal adjournment. You should not accept it. And secondly, you should dismiss this case and acquit.